Wao kuujulisha umma juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. Na leo kupitia kwenu tunapenda kama Chama cha Mapinduzi kuujulisha umma wa Tanzania pamoja na mambo mengine kauli ya Chama cha Mapinduzi katika mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kama sehemu ya mjadala kwenye taifa letu. Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono kwa asilimia zote mijadala inayojengwa katika msingi wa hoja, sababu, mijadala inayotaarifiwa na uhalisia, mijadala inayotaarifiwa na utafiti. Halafu kisha mijadala iwekwe mezani na hoja zijengwe, sababu zitolewe, ili kila mjadala ambao umezingatia msingi huo ambao nimetangulia kuusema ukawe tija, ukawe na faida, ukawe na afya kwa umma wa Watanzania. Chama cha Mapinduzi hakiamini malumbano, mabishano yasiyo na tija. Chama cha Mapinduzi hakiamini katika kutumia lugha ya kubeza, lugha ya kufedhehesha utu, lugha za kebehi, lugha za kufifisha moyo wa kizalendo kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi kinaamini sisi ni taifa moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunapaswa kuwa watu wa moja, hata kama tuna utofauti wa makabila, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Hata kama tuna utofauti wa kidini, kwa sababu nchi yetu haina dini kama serikali, lakini wananchi wake wana imani mbalimbali. Nchi yetu ina mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Kuna watu wana vyama tofauti tofauti na wanafuata itikadi tofauti tofauti, lakini Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuamini kwa hakika sisi ni watu wa moja, na misingi ya taifa letu la kijamaa ni kuendelea kuimarisha na kuujenga udugu, utu, umoja wa watu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mjadala wa aina yoyote usilenge kutugawa, usilenge kupotosha, usilenge kuficha ukweli, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwa imani na misingi yake kinaamini katika kusema kweli daima, na fitina kwetu ni mwiko. Ndugu wanahabari, hivi karibuni kumekuwa kuna mjadala mkubwa ambao umejitokeza baada ya taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kuwekwa hadharani. Na napenda ifahamike, taarifa hii kuwekwa hadharani ni utaratibu mzuri ambao Chama cha Mapinduzi kimejiwekea na kimeielekeza serikali katika dhamiri njema ya kuhakikisha ukweli na uwazi wa shughuli za serikali unaendelea kuwa bayana wakati wote. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi awamu ya 5 na serikali yake unaamini katika uwazi na ukweli, na ndiyo maana taarifa hii ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali baada ya kuwa imewasilishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, hatukutaka ibaki baki, tukasema ipeleke hadharani, licha ya kwamba hadhira mahususi ya kujadili taarifa ile ni bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vikao vyake maalum. Lakini tukasema iweke taarifa hii hadharani, Watanzania waone sisi kama taifa tunakimbia namna gani katika kuweka, kusimamia na kuendeleza misingi ya utawala bora. Kwa hiyo kuiweka taarifa hadharani ni msimamo wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa ningependa ifahamike, kwa sababu siku hizi baadhi yetu tumejenga tabia za hovyo. Kila jambo zuri linalofanywa na serikali ni kama vile wako watu wanaota na wanaomba sana. Kwa kweli hawaombi kwa Mungu wa mbinguni, ni ibada za kiibilisi, kwamba kila jambo zuri linalofanywa na serikali lififishwe, kwa sababu limefanywa na serikali, kwa sababu ni wajibu wake, basi kama ni jambo zuri lisisemwe. Hizi tabia za hovyo ziko nchi hawaoneshi taarifa hizi. Sisi tumekuwa na uthubutu wa kusema tuwaonyeshe Watanzania, kwa sababu kwetu Chama cha Mapinduzi Watanzania hawa ndio wametupa dhamana ya kutoa uongozi. Sasa wako watu wanadhani jambo hili linatokea tokea tu, unajua namna hii. Hapana, ni uamuzi madhubuti tumeufanya, na tumeufanya kwa sababu tunaamini taarifa ni msingi wa maarifa na maarifa ni msingi wa kufanya maamuzi. Na sisi kama chama, baada ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, tumeipitia taarifa yake. Tumeipitia taarifa yake kwa kina kama sehemu ya umma. Kwa kina kama sehemu ya umma. Na nitapenda kufafanua mambo kadhaa ambayo kwa bahati mbaya sana yamekuwa yanapotoshwa kabisa. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi kubwa kusema uongo kwa jambo la kweli. Na wako viongozi wa vyama vya upinzani ambao baada ya kuwa wameshindwa kupata hoja zenye mashiko za kufanyia siasa, wamejikita na kubobea katika kusema uongo na kuupotosha ukweli. Na wako baadhi yao nitawarejea hapa kwa kauli ambazo wamekuwa wakizisema kwa umma na kuupotosha. Sisi kama chama hatuna tatizo na mtu kusema habari mbalimbali hadharani, kwa sababu ni uhuru wa kuweka maoni hadharani. Lakini sisi tuna tatizo na mtu muongo anayetoa taarifa za kuupotosha umma. Wananchi hawa wametuamini. Wewe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi au ni kiongozi wa chama kingine kidogo au hata chenye mbunge mmoja, lakini wananchi wamekuamini wewe ni kiongozi. Unaposema wako wananchi wanakusikiliza. Kiongozi anaposema uongo unapotosha umma. Tabia hii haikubaliki, tabia hii haivumiliki, na tabia hii itafika pahala sasa tutasema wanaosema mambo ya uongo kwa maana ya kuleta taharuki kwa watu wetu, kwa kweli sheria ichukue mkondo wake. Wanasema ujinga wako kwenye sheria sio kigezo cha kuto kupata adhabu unapokosea. Sasa unaposoma taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, halafu unatoa kauli timilifu, pesa imeibiwa, pesa ya umma imeibiwa, tunaweza tukakwambia tusaidie kuthibitisha. Sasa ukishindwa, umesema uongo, umeuhadaa umma, umetoa takwimu za uongo, ukichukuliwa hatua, si ndio tena utaanza kusema uongozi huu hatuna huruma? Huruma kwa waovu, watu waongo wanaopotosha kwa makusudi, hilo halikubaliki. Na nitaonesha kwa mfano taarifa za upotoshaji zinaleta taharuki kwa umma wa Tanzania. Mimi sielewi huyu anaenda mbele kutoa, na imekuwa desturi yake kutoa taarifa za uongo uongo hivi, za uongo uongo hivi, ndio mtaji wake siku hizi. Anatafuta tu pahala, hoja hana, hazungumzi rushwa siku hizi, hazungumzi kuhusu huduma za kijamii, hazungumzi kuhusu ufisadi, hazungumzi kuhusu miundo mbinu, tunapiga hatua kubwa, tunapeleka watoto shule bure. Yeye anatafuta hoja hiyo ya uongo uongo. Kasema kipindi fulani kuna njaa nchi hii. We njaa unaijua inatangazwa vipi? Sasa leo tumevumilia sana, tumeona tumsaidie kumwelewesha. Halafu pia tutoe indhari kwamba Wale wana dhamana ya kuhakiki na maneno tunayatoa, kwa kweli wachukue hatua, kwa sababu hatuko tayari kuendelea kuacha watu wachache wauhadae umma wa Tanzania. Hili halikubaliki. Wapotoshaji walikuwepo hata kipindi cha Mwalimu Nyerere, walikuwepo wapotoshaji, walikuwepo, lakini haimaanishi kwa sababu walikuwepo walikubalika. Hawakukubalika kipindi kile cha Mwalimu Nyerere, hawakubaliki zaidi sasa. Jenga hoja, toa sababu, toa taarifa ya ukweli. Lakini unapojenga hoja ya uongo ili ulete taharuki kwa watu, tafsiri yake nini? Unataka kupata lengo gani? Utimize nini? Kuhadaa umma? Kuhadaa umma hakujawahi kuwa lengo halali kwenye nchi yetu au nchi yoyote linaendeshwa katika misingi ambayo sote tumekubaliana. Sasa katika taarifa hii ambayo sisi tumeisoma, nzuri kwa kweli, nzuri, nianze, wanasema toa sifa panapostahili, toa sifa panapostahili. Nianze kwa kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka utamaduni mzuri wa kuweka hadharani taarifa hizi, moja. Lakini mbili, sio tu kuweka hadharani taarifa hizi na kuanza kuchukua hatua kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamebainika kuwa walitenda matendo ambayo yanapelekea ama serikali kupata hasara ama vitendo vya ubadhirifu wa mali ya umma ambao mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali amebainisha. Kwa nipongeze sana serikali chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye mwenyewe na wasaidizi wake. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali, tunasema mtindo huu uendelee. Mtu akibainika ni mkosaji achukuliwe hatua, tusimlazie damu. Watanzania wametuamini wakatupa dhamana ya kutekeleza ilani yetu 2015 2020. Tusikubali mtu yoyote mwenye hila mbaya anayetaka kutumia ndivyo sivyo mali za umma, pesa ya umma kwa manufaa yake na rafiki zake na ndugu zake na watu wanaowajua yeye. Tusiwalazie damu. Ndugu Rais Magufuli, songa mbele. Wote wanabainika wana mapungufu, tena hao wenye mapungufu wako serikalini, wako kwenye vyama vya siasa, wako kwenye taasisi mbalimbali za umma. Na ninaposema umma, ziko taasisi zingine zinajitegemea kabisa kwenye umma, lakini mkaguzi huyu pahali pengine kwa maelekezo mahususi amefanya ukaguzi na zimeonekana kuna kila, sio tu dalili, lakini viashiria na ushahidi wa matumizi mabaya ya pesa ya serikali. Hapo kwa kweli tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wachukue hatua, na nimesema tunapongeza kwa hatua ambazo tayari zimekwisha kuchukuliwa, na nimempongeza rais na wasaidizi wake kwa sababu baada ya kuwa zimechukuliwa hatua za awali, mawaziri baadaye walikwenda na wakachukua hatua za kinidhamu kwa maafisa wa serikali zaidi ya 400 nchini kote Tanzania. Lazima ifike pahala tuseme enough is enough. Na uongozi wa awamu ya tano tunajinasib kwa kusimamia uongozi bora unaojengwa katika misingi ya uwajibikaji. Na katika hili la kuchukua hatua, serikali isitizame kwa jicho la huruma mtu yoyote. Maana humu kwenye taarifa hizi vimetajwa vyama vya siasa, na nitasema kidogo kwa sababu ni vizuri watu wakafahamu. Humu ndani viko vyama ambavyo vimekuwa vinatumia pesa ya umma. Unapotumia pesa ya umma lazima uitolee hesabu. Viko vyama vinatumia pesa ya umma na hesabu havitoi. Pesa ya umma katika vyama vya siasa sio pesa ya mjomba wako.
Sio pesa ya baba yako mdogo. Unajua pesa ya baba yako unaweza kuiheshimu kidogo. Sio pesa ya mjomba wako, ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania. Sasa wale ambao wanazitumia pasina kutoa hesabu, Chama cha Mapinduzi kinaitaka serikali kuanzisha mchakato wa kufuatilia na itakapobidi kuchukua hatua za kinidhamu, tena ziwe kali za kisheria. Ukienda kwenye ukurasa wa 265, viko vyama hapa vimetumia pesa zaidi ya milioni 700 bila kutoa hesabu. Ndio unatumia kama pesa ya mjomba wako hivi, unatumia, unatumbua, hesabu hutoi. Hawa wasiachwe hivi hivi. Na nitasema tu kwa uchache, viko vyama mifumo yake ya hesabu haifuati mifumo yoyote au vigezo vyovyote vya uhasibu na ukaguzi wa hesabu. Wao wanaweza kupokea pesa mabilioni ya shilingi, wanapokea, wanatumia pesa mbichi, hazipelekwi benki, lakini zaidi ya yote wanafanya manunuzi pasina kufuata taratibu za sheria ya manunuzi. Kiko chama hapa, ni vizuri si niwatajie au niendelee hivi hivi. Kiko chama hapa, wale ambao wanatumia pesa na hawatoi hesabu zaidi ya milioni 700, hii ni karibu na bilioni hivi. Chama kinaitwa ADC kipo. Hawa wametumia milioni 89, hakuna hesabu. SAU kipo, hakuna hesabu. Kibaya zaidi, Chadema milioni zaidi ya 520, hakuna hesabu. Sasa hilo ni moja. Unapopewa mkopo chama cha siasa ukapokea pesa, ni jukumu la wadhamini kufahamu. Lakini Chadema wamekuwa wakipokea pesa halafu bila utaratibu, bilioni zaidi ya 2, halafu bilioni zaidi ya 2, pesa mbichi haipelekwi benki, inatumika tu juu kwa juu. Sasa huu sio utaratibu. Unapokuwa na tabia kama hizi, unawezaje kukosoa serikali ya CCM? Wewe mwenyewe una mikono michafu, pesa huziratibu katika misingi ambayo imekubalika ya ukaguzi na uhasibu. Hili halikubaliki. Sisi tunataka hii isiishie hapa. Unafanya manunuzi bila ushindanishi.